Bwana Yesu asifiwe. A soldier ni mtu ambaye anatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuelezea hii nyimbo. Mwanajeshi ni mtu ambaye anatengenezwa. Na katika kitu kimojawapo cha mwanajeshi, mwanajeshi lazima awe mtii na lazima aisikilize sauti ya kiongozi wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema I'm a soldier. Na hakuna mwanajeshi ambaye anatengenezwa ili akae. Kila mwanajeshi anayetengenezwa anatengenezwa kwa ajili ya vita. It's very rare ukamkuta mwanajeshi hajajifunga mkanda, hajavaa viatu vyake. Anytime, muda wowote, a soldier yuko tayari. Huwezi kumkuta soldier akimuuliza kiongozi wake mkuu, mbona hukunitaarifu kabla? A soldier akijua bwana wangu ameniita, ana respond. There is one person in the Bible ambaye alikuwa ni askari, alikuwa ni mwanajeshi, anaitwa Benaya. Benaya, baba yake Yehoyada alimfundisha kuwa a soldier, na hakuwa na nafasi yoyote katika nchi ya Israel, lakini baba yake alipanda mbegu, ile mbegu ambayo actually baba yake alimwagilia maji katika ile mbegu ambayo Mungu alikuwa amejenga ndani ya Benaya. Ndio maana ukiangalia tafsiri ya huyu askari ambaye aliitwa Benaya, tafsiri yake ni Mungu amejenga. Wangapi kumsoma Benaya? A soldier. You are a soldier. Yet haujafanya review in the Bible ukagundua ni maaskari wangapi walikuwepo in the Bible. Hauwezi kuwa mwanajeshi kama haujawahi kuwa na spirit ya kuwa mwanajeshi, kwa sababu ukiingilia kazi ya jeshi utakimbia kwenye mafunzo. Ukikimbilia kazi ya jeshi utakimbilia kwenye mafunzo, kwa sababu mafunzo ya mwanajeshi hayalingani na mafunzo ya kitu chochote. Wale tulikuwa tunasafiri, tuko na kina Noel, tunatoka Arusha tunaenda Dodoma, tukapita kule katikati ya Arusha kule tutafuta Dodoma, tukakuta soldiers saa 10 wanapiga namna hii, mtupishe, mtupishe, tunakuja, mtupishe. Saa 10, imagine wakati wa mapambazuko, soldiers while wengine wamelala, soldiers wanaofundishwa wanakimbia. Nikawa naangalia, je, wamevaa viatu vya michezo? Nikagundua wamevaa buti. If you are a soldier, the good thing about God, kitu kizuri juu ya Mungu, akishakujenga uwe mwanajeshi, either you like it or not, lazima utaitika. The good thing about God, Mungu akikujenga uwe mwanajeshi, ya mbegu ya kuwa ya wanajeshi. Yamkini baba yake hakujua right on Benaya anaenda wapi, ila alihakikisha anaimwagilia, kwa sababu ndani yake Benaya palikuwa pana mbegu. Ukoo wa mzee Yehoyada haukuwahi kusikika, ulianza kusikika kipindi cha Benaya. Na siku zote Mungu akimjenga mtu, kazi ya huyo anayejengwa ni kwa sababu ndani ya huyo mtu kuna vizazi na vizazi ambavyo ni lazima viinuke kwa sababu ya one soldier.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango 27 mstari wa 6. Huyo Benaya ndiye yule aliyekuwa shujaa wa wale 30, na juu ya wale 30, na katika zamu yake alikuwa Amizabadi mwanawe.
Biblia inasema huyo Benaya ndiye aliyekuwa shujaa wa wale 30. Ukisikia Biblia inakwambia Benaya alikuwa shujaa wa hawa 30, maana yake Benaya kuna siku hakuwa na qualification, kuna siku hakuwa na vigezo vya kuwa shujaa wa hawa 30, lakini vigezo akavitafuta akavipata.
Tafsiri tu ya jina lake, Mungu amejenga. Mungu hawezi akakujenga kama hana kazi na wewe. Mungu hawezi akakujenga kwenye familia unayotoka kama hana kazi na wewe. Mungu hawezi akakujenga kwenye nchi kama hana kazi na wewe katika kiwango cha nchi. Mungu hawezi kukujenga katika dunia kama hana kazi na wewe. Sababu Mungu anapokujenga maana yake anatengeneza deni la madai ndani ya ile mbegu aliyoiweka ndani.
Kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Biblia inasema na watu wako watajenga
mahali palipo ukiwa.
mahali palipokuwa ukiwa. Biblia inasema na watu wako watajenga. Listen to me. Biblia inasema watu wako watajenga mahali palipo ukiwa. Ukiwa maana yake mahali ambako ni patupu. Mahali ambako palijengwa alafu pakabaki patupu. Ukiwa ni mahali ambako palitengenezwa alafu pakaharibika. Ukiwa ni mahali hata ukipita utaanza kusikia ndani ya spirit yako upweke. Inapofika saa ya kujenga, si kila mtu anaweza akajenga. Inapofika saa ya kujenga mahali palipo ukiwa, si kila mtu anayeweza akajenga. Lazima awe ana agizo la Mungu ya kwamba yeye ni soja, yeye ni mwanajeshi, na lazima aende mahali ambako hapafai ili paweze kufaa. I see this grace today in the mighty name of Jesus. Naiona hii neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amewatengeneza wawe maaskari, wawe wanajeshi ambao kila siku atawa upgrade, kila siku atawabadilisha viwango kwa sababu wana kazi ya kujenga. Na wewe ni mmoja wapo in the mighty name of Jesus. Hapa kwenye Isaya anasema kunatakiwa kujenga mahali ambako ni pakiwa, mahali ambako bado hapajafanyiwa kazi, mahali ambako hakuna kinachoenda. My Bible is very clear kwenye Isaya anasema utajenga mahali pakiwa. Endelea.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Listen to me. Biblia inasema kuna vizazi katika misingi ambavyo vitainuka. Kuna biashara katika misingi ambazo zitainuka, leo zipo kwenye ukiwa. Kuna watumishi wa Mungu ambao ni manabii katika misingi, nao watainuka pamoja, leo wapo kwenye ukiwa. Kuna makuhani ambao watainuka pamoja, leo wapo kwenye ukiwa. Lakini hawa makuhani au hawa watumishi au hawa wafanyabiashara au hawa wahasibu au hawa wajasiriamali, sio kwamba wamejiita ili wajenge. No, hii mbegu Mungu aliweka ndani yao, lakini lazima wawe mashujaa. Na wawezi wakawa mashujaa, lazima wapite kwenye uwanja wa vita, na wakipita kwenye uwanja wa vita lazima wawe wanautii ili waweze kukiri watakapoitwa na chief commander, watakaposikia the voice of the commander waweze kuitikia. Na wewe ndio huyu, wewe ndio wewe, wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. You are a soldier, you are a soldier. Kuna misingi ya vizazi kwenye familia, kuna misingi kwenye taifa, kuna misingi katika dunia. Hakuna mtu yoyote zaidi ya wewe ambaye ana uwezo wa kwenda kuijenga, wa kwenda kuifufua na kusababisha watu wakapakimbilia in the mighty name of Jesus. Na hapa tuna wanajeshi wengi ambao wamekimbia mafunzo. Hapa tuna wanajeshi wengi wamekimbia mafunzo. Siku uliposikia you are a soldier, ukaenda asubuhi ofisini, ndipo ukapewa barua ya kufukuzwa kazi. Ukasema kama wanajeshi wenyewe ndio huru. Mungu nitakuomba kwa vituo, kwa sababu nimegundua nikiomba sana ndio vitu vinaharibika. I'm telling you, wewe ukiwa mwanajeshi hauwezi ukakimbia mafunzo. Na hapa tuna wanajeshi ambao ni dormant, tuna wanajeshi ambao nyota haziongezeki, tuna wanajeshi ambao toka wametoka mafunzo ya kwanza hawajapandisha grade yoyote. Kwa nini hawajapanda kwenda kiwango chochote? Kwa sababu wakikutana na vita barabarani wanarudi nyuma.
Kuwa askari ni lazima ujifunze kuwa na heart of sacrifice, kuwa na moyo wa kujitolea, wa kwenda beyond. Benaya anakuwa shujaa, watu 30 wote wanaisikiliza sauti yake. Ukijaribu kuangalia kwenye maisha ya Yehoyada baba yake, ni Mungu alimpa revelation Yehoyada ya kwamba huyu muite jina Benaya. I'm telling you, if God will come down right now, kuna watu hapa Mungu akiwaangalia atakuwa anafuta machozi ya uchungu, kwa sababu walitakiwa wawe wamechafuka huku, but they are still babies. They are still babies ambao wanaweza wakaskip vita wakasema hii vita mimi hainihusu. I'm telling you, kuna watu Mungu akiangalia, no, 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 I cannot give you money until you may qualify. Kwa sababu when I give you more money, nikupa pesa mingi na bado hujawa askari kamili, roho ya poverty itakuangusha, alafu jina langu litatukanwa. Praise the Lord. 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 One day na ndo naanza kuombeombea watu. Sina skills za kutosha za kiroho. Simama ndugu yangu hayo. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja. Sasa amevimba hivi hapa, amesema namna hii. Sasa mimi singeanza kusema out. Ay, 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 lile spirit lilinipiga kichwa pu. Nikasikia kizunguzungu na kihindi hindi kwa wakati mmoja. Sasa nitafanyaje? Na nilikuwa mwembamba. Mwembamba. Nitafanyaje? Akumalizia hapo. My lovely shade. Unajua katika mashati yako lazima kuna moja ambayo tunataka shati la mtoko, ambao unajua ukilivaa mahali popote umealikwa kwa mara ya kwanza, watu wakiliangalia wanasema yes, mtumishi amevaa shati. Si upo kwenye wakati wa kujitafuta, you are still a very small soldier. Yule bwana kumbe aliyekuwa pembeni yake na yeye wana the same spirit, wa huko akavuta shati langu lote likalaluka. Sijavaa vest. Nikasema no, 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 nikaendelea na maombezi. Niliporudi nyumbani nikamwambia Mungu, sasa between utumishi na kaelimu kangu ka diplomasia. Mbona elimu ya diplomasia unakuwa smart, unaweka katai vizuri, unakuwa a diplomat, a diplomat. Huku nikaacha. Akanirudisha kwa maumivu. Let me tell you something. Unaweza ukajichukulia wewe ni mtu wa kawaida, but you are a soldier. You are a soldier. Benaya anaitwa kujenga misingi ya jeshi kubwa katika nchi ya Israel. Ukisoma Biblia yako utagundua Benaya huyu Benaya, kuna siku Israel walikuwa wako kwenye vita. Daudi akawaambia wanajeshi wake walikuwa watatu, wakina Abiathari, wakina Yoab na mwingine, waende wakamletee maji kwenye kijito ambacho Sauli yupo. Hawa wanajeshi wakaenda wakachukua, na maandiko yanasema wakamletea yale maji wakina Yoab. Daudi akasema sinywi haya maji kwa sababu hawa wanajeshi wametoa roho zao kwenda kuniletea haya maji. Kwa hiyo kama wanajeshi wametoa roho zao kwenda kuniletea maji, akayachukua yale maji akayapeleka kuwa sadaka kwa Mungu aliye hai. If you want to be a soldier, kwanza sio kwamba ukitaka kuwa mwanajeshi, wewe ni mwanajeshi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwanajeshi. That's why you are here. Bwana asifiwe. Tabia mojawapo, spirit mojawapo ya mwanajeshi is obedience. Daudi anasema no, ninatii pamoja, mimi ndio kiongozi wao mkuu, lakini hao wametoa roho zao. Hauwezi ukawa mwanajeshi and then unaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa ni mwanajeshi alafu familia yako ikikutikisa, unasema siwaombei tena, siwaombei, siwaombei tena.
Hauwezi ukawa sawa mimi mwanajeshi, alafu kumbe huku Mungu anakutengeneza kitu fulani, alafu ukikutana na taarifa mbaya, kwa sababu when you are a soldier, jiandae kupokea taarifa nyingi mbaya, kwa sababu kupitia taarifa nyingi mbaya kuna taarifa nzuri lazima uzitengeneze. Praise the Lord. Hauwezi kuwa mwanajeshi na hauna kuthubutu. Hauna kuthubutu. Hakuna kuthubutu, hauna kuthubutu. Kila siku unapita kwenye ile ofisi ya UN unasema, yani natamani kufanya kazi UN. Yani kila ukipita barabarani magari ya UN. Lakini haujawahi kuthubutu kuomba kazi UN. Na unafikiria kwamba kusema kufanya kazi UN, unafikiri unajisemea tu. Kumbe inside you, my Bible is very clear. Inasema kuna siku Benaya akaua simba wawili wa Moab. Benaya akaua simba wangapi? Lakini ukisoma Biblia yako hauoni mfalme Daudi akimwambia Benaya, nenda kaue simba wawili. Hauwezi ukawa soja unasubiria fursa kitandani nyumbani, unasema acha tu nisome magazeti, fursa zitanifuata. Hauwezi ukawa soldier. Let me tell you something. If you want to be a soldier, you have to sacrifice. Benaya asingeweza kufanya vile, kuwaua simba wawili, kama ndani yake hapakuwepo na sauti ya unabii. That's why vita kubwa sasa hivi ambayo adui anayo juu yetu ni vita ya watu ambao ndani yao kuna misingi ya kinabii. Kuna misingi ya kinabii. Naposema misingi ya kinabii, nazungumza juu ya neno lililotamkwa, kwa sababu tunaishi katika unabii ambao kila mtu Mungu analo neno alilolitamka juu yake, na si neno tu alilotamka, neno aliyobebeshwa. Nafasi yako iko pale, lakini kitu cha kwanza kabla ya nafasi, kitu gani kilichoumbwa ndani yako ili ukae kwenye nafasi? Kwa sababu ukikaa kwenye nafasi na hakuna kilichotengenezwa ukae kwenye nafasi, utafurahisha walionuna. Benaya maana yake Mungu amejenga. Anapowaona wale simba, ndani yake roho ya kinabii inamuingia, ya kwamba lile neno la kwamba Mungu amejenga linaanza kumtesa. Anaamua kuingia kwenye hatua ya pili ya spirit of deliverance. Anaingia kwenye mchakato wa pili wa roho ya ukombozi. Ghafla Benaya anaenda kuua simba wa kwanza. Anapomuua simba wa kwanza hajakaa sawa, anaenda kumuua simba mwingine kwenye barafu. Umeumia mara ngapi wakati unakosea kulenga shabaha? Umepitia mangapi Benaya mpaka unakuwa shujaa? Fikiria, hana silaha yoyote ya vita. Remind you, hakuwa mwanajeshi wa Daudi. Hana silaha yoyote ya vita. Hata kama alikuwa ni askari, alikuwa ni askari wa kawaida sana. Hana chochote cha vita. Anakutana na simba wawili wa Moabu. Maana yake ile vita ambayo Israeli walikuwa nayo wakina Daudi na kina Yoabu. Fikiria, Daudi hajawaona simba, Yoabu hakuwaona simba. Angeweza kuwaona simba na akawapita, akawapita, akawapita. Wala simba wasingemgusa sana, kwa sababu wanajua huyu tumempita ni ngome imara. If you are a soldier ambao wako kwenye strong opposition na wewe, siku zote wanakufuatilia sana kuliko wewe unavyowafuatilia. He was nobody Benaya, lakini Mungu alikuwa anamwandaa sirini. Anamwambia hilo neno la unabii linalokutesa ni huko sirini, naenda kukuthibitisha outside, naenda kukuthibitisha nje. Hakuna anayekufahamu Benaya, lakini kila unachokifanya mimi nakiandikia record, nakiandikia record. Kila unachokifanya nakiingiza kwenye kitabu. Ninaelewa hapa kuna watu ambao Mungu ameandika rekodi zao na saa yao ya Daudi kujua ya kwamba wapo imefika. Let me preach kidogo.
Biblia inasema ya kwamba huyu Benaya pamoja alifanya yote hayo, wala hakuwepo katika wale wakuu watatu, wala hakuwepo kwenye nafasi yoyote. But when it is my time, it is my time. When it is your time, it is your time. Watake wasitake, wakati ukikaribia umekaribia, na wakati ukifika umefika. Biblia yangu inaniambia huyu Benaya taarifa zake sio yeye aliyezipeleka kwa Daudi mfalme. Watu wakaanza Benaya, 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 Benaya. Watu wakaanza nani kama Benaya? Yoabu akaanza kuogopa, akasema nafasi yangu sasa itakaribia kuondoka. Yoabu akazuia taarifa zisifike kwa mfalme, lakini Mungu akitaka akjara basakatara, Mungu akitaka kufikisha mahali anakufikisha. Eiza wanataka hawataki, kitu kikiwa chako ni cha kwako, kitu kikiwa ni cha kwako ni cha kwako. Na mimi naona kitu chako leo. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Nasema hiyo promotion, umefanya kazi, wamekuwa hawakutangazi popote. Umefanya kazi, wamekuwa wanakuzuia. Kumbe wewe kwenda kwenye hiyo ofisi, kuna unabii Mungu aliachilia vizazi na vizazi katika misingi ya kwamba utafungua duka hapo, utafanya kitu hapo. My Bible is very clear. Inasema Daudi akiwa ikulu, Daudi akiwa yuko amekaa, anaanza kuambiwa yuko Benaya mtoto wa Yehoyada. Anawauliza wakina Yoabu, huyu Benaya baba yake ni nani kwenye nchi? Huyu Benaya wanamwambia ni kakijana tu kaapo mtaani, ni kakijana tu kakawaida sana, kamebahatisha tu kuuao simba. Let me tell you something. Kuna watu wanaona umebahatisha kwenye maisha. Kuna watu wanakuona uko Dar es Salaam wanafikiri umebahatisha. Kuna watu wanakuona uko ulipo wanafikiri umepata kwa bahati mbaya. Hapana, Mungu hutupa by choice. Mungu hutupa kwa kutuchagua. Mungu anatupa kwa kutuchagua. Ninasema wacha waone ni bahati mbaya, kumbe you are a soldier. Kumbe you are a soldier. Kumbe you are a soldier. Kumbe wewe ni mwanajeshi. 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 Biblia inaniambia Daudi akasema, Yoabu na Abiathari, kati yenu nyinyi wote watatu sitaki kusikia neno lolote. Kanileteeni hapa kijana anayeitwa Benaya. Na mimi Mungu amenituma leo, ameniambia nimuite huyo kuhani wa nchi, huyo kuhani wa ukoo, huyo kuhani wa familia, huyo kuhani kwenye uongozi anayeitwa Benaya. Taarifa zako zimefika. Mungu anajua simba uliowaua, anajua Misri uliyemuua. I'm here to tell you, this is what season. I'm here to tell you, kwenye miezi mitatu kabla mwaka hujaisha, there is a God of Israel. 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 I'm telling you, haijalishi kwenye utaratibu wa biashara, mnaambiwa mwezi wa 9 kuelekea wa 10, kama hujajipanga biashara haiendi. Haijalishi wanasema kipindi hiki bosi amesema hakuna anayepandishwa cheo, hakuna anayeongezwa. Let me tell you something, you are a Benaya. Hauishi kwa opinioni za watu, unaishi kwa maelekezo ya Yehova. Hautembei kwa sauti za watu, unatembea kwa sauti ya Mungu aliye hai. My Bible inasema huyu Benaya kwa mara ya kwanza anaitwa Ikulu. Kilichompeleka Ikulu ni nini? Iko sauti yake iliyofanyika kwa matendo aliyoyafanya. Mimi nasema hata kama watu hawajaona, ila Mungu asirini ameona.
Nasema hivi, hata kama ndugu zako kila wakikutazama hawaoni umuhimu wako, you are Benaya, you are Benaya, you are Benaya, you are. Haumuoni Benaya akiita kundi la watu waue simba? Unamwona Benaya anatoa roho yake muhanga kwa ajili ya kusaidia taifa. Kuna watu hapa, vita ulionayo sio kwa sababu haufai, bali ni kwa sababu ya unabii kwenye maisha yako. Ndio maana watu waliobeba neno la kinabii ni watu wanaoshambuliwa sana. Ukiona mtu anapitia magumu, mwambie tu receive the grace of protection, kwa sababu hakuna kinachoweza kubadilisha anachokipitia, kwa sababu yuko mafunzoni, yuko mafunzoni. Wakina Yoabu walibaki na taarifa zao za kwamba walipeleka maji kwa mfalme, kumbe wao walifanya kwa sababu ya maelekezo, ila Benaya alifanya kwa sababu ya neno la kinabii ambalo lilikuwepo ndani yake. You are so special, you are so special. Receive the grace, receive the grace. You are so special. Benaya, you are so special. I'm about to finish. I'm about to finish. I have seen prayer warrior ambao ndo walinzi wa familia, familia ikiwaita kwamba wanafanya uchawi. I have seen prayer warrior wakiteseka kwa sababu wanaowazunguka hawajagundua. Let me tell you something. If you want to go far na ukiwa wanajeshi, don't compromise with people. Watu siku zote hauwezi, watu siku zote you cannot please them. Focus na vita iliyoko mbele yako. Focus. Focus na vita iliyoko mbele yako, na wala usiruhusu vita iharibu mipango ulionayo. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. Benaya anaua simba. Benaya anapoua simba wawili, imagine anaua simba kwenye barafu. Barafu ilivyo, imagine. Anaua simba kwenye barafu, anatetemeka na barafu, bado anapambana na simba. Ukiwa mwanajeshi, kuna saa unatetemeka na vita ulionayo, unaona kabisa umeishiwa nguvu, lakini Mungu anasema you are a soldier, you are a soldier, you are a soldier. Nasema hivi, Mungu akikuita kwenye kitu hawezi akaruhusu ufe. Ukiona umekufa kwenye kitu ambacho unakifanya, jua hakuna neno la Bwana kwenye hiko kitu. Let me tell you something. Kuna mtu anataka kaja kwa mchungaji akamwelezea shida zake. Mchungaji akamwambia tu, you need the grace, receive the grace, go. Ukafikiri mbona mchungaji hajaweka umaana? No, mchungaji mwenyewe naye amesikia the voice of commander ya kwamba unatakiwa uitikie billions times, mara bilioni, kwa sababu ya hiko kilichopo ndani yako. Let me tell you something. Benaya akapewa, akafanyika kuwa shujaa. Ndipo maandiko anasema akapewa watu 30. Akafanywa kuwa mlinzi mkuu kwa Daudi. Benaya ghafla, kila Daudi alipo, ghafla Benaya kila Daudi alipo yupo. Na mimi nasema Benaya wetu wa leo, Mungu ana change your status. Mungu anabadilisha hadhi yako. Nasema Mungu anabadilisha hadhi yako. Mungu anabadilisha hadhi yako. Receive the new status. Receive the new status. Receive the new status. Pokea jina jipya. Pokea jina jipya. Pokea status mpya. Wadhifa ni cheo. Wadhifa ni cheo. Pokea cheo kipya. Pokea cheo kipya. Benaya, toka ulipo unaenda kwa mfalme. Haki ya Mungu. Benaya anatoka kwenye familia ya kawaida. Anatoka kwenye familia ya kawaida.
Anaenda kuwa mlinzi, kiongozi shujaa. Maana yake walinzi wote wa Daudi ukitoa kina Yoab lazima wamsikilize Benaya. Mababazea. Hey, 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 hey. Kwenye haya maisha sauti ya kusikilizwa inatengenezwa. Are you hear me today? Are you hear me today? If you the voice of money, sauti ya fedha inatengenezwa. Sauti ya ofisini inatengenezwa. Kila mahali sauti inatengenezwa. Usifikiri utaletewa kipaza sauti. Ukiona mtu analetewa kipaza sauti aongee, jua kuna siku alikitengeneza. Kwa sasa hivi yeye ni sauti, ni kipaza sauti cha kupaza sauti yake kinamfuata. Praise the Lord. Praise the Lord. Benaya kabla kuwa na sauti, ghafla anawakuta watu jeshini, anaambiwa huyu kuanzia leo ni shwa. Natabiri juu yako, kabla mwaka hujaisha wanaenda kukusaluti. Are we in agreement? Are we in agreement? Nasema watakusaluti everywhere. Watakusaluti, watakusaluti, watakusaluti. Nasema Disemba hii watasema anakuja na kimbinyiko ya sangapi? Watasema anakuja na ya Tanzania ya sangapi? Na nasema mwalimu aliyezoea kukwambia sipokei mtoto wako kwa sababu hujamaliza ada, atashangaa mwisho wa Novemba unamwambia mwalimu soma hiyo. Haleluya. Haleluya. Ofisini kwako waliozoea wewe safari zako ni kwenda kuwakilisha watu kwenye misiba, watashangaa kikosi kinaundwa, alafu bosi mkubwa anasema nenda kaniwakilishe mimi, mimi siwezi kwenda. Anasema location yako ibadilike, eneo lako libadilike, eneo lako libadilike. You are Benaya, you are Benaya. Wewe ndio kuhani, wale makuhani ambao ndani yao kuna unabii. Wakati umefika, you are a soldier. My Bible inasema kuna mtu anaitwa Adonai akataka ufalme wa Israel, akawaita wakina Yoabu na wakina Abiathari, lakini kwa sababu huyu Benaya alikuwa very loyal to the king, hakuweza kumuita. Wakaenda kule wakamwapisha Adonai. Alafu wakiwa kwenye sherehe za Adonai kuapishwa, wakina Benaya na kina Nathan nabii wanaenda kumwapisha huyu Suleiman aweze kuwa mfalme. Let me tell you something. Paka hapo ile nafasi ya kuwa mwanajeshi mkuu CDF wa jeshi la mfalme Suleiman, paka wakati huo nafasi ilikuwa iko wazi, sababu wakina Yoabu walisaliti wakaondoka. Let me tell you something. Kilichofanyika, kila kazi ngumu akawa anapewa Benaya. Ukiona Mungu anakupitisha kwenye makazi magumu magumu, wewe futa machozi, endelea, futa machozi, endelea, futa machozi, endelea, futa machozi, endelea. Ukiona mauti na kutafuta alafu unatoka mzima, futa machozi, endelea. Ukiona unafanywa hivi, futa machozi, endelea. My Bible is very clear. Maandiko yananiambia, huyu Benaya aliitika alivyoitwa jina lake na Suleimani. Hakusema ya kwamba Suleimani ni mtoto wa Daudi, yeye alifuata maelekezo. Daudi akarabashatara, ikaishia wakati huyu Benaya akapewa kazi ngumu na Suleimani. After a while Benaya akawamaliza paka wakina Yoabu. Baada ya muda tena Benaya akafanyika kuwa mwanajeshi mkuu wa jeshi zima la Israel. Akafanyika kuwa mwanajeshi mkuu wa jeshi la Israeli. Kila kilichofanyika pale kwa habari ya jeshi, akawa mshauri mkuu wa Suleimani. Na kwa sababu ya Benaya, ufalme wa Suleimani kwenye eneo la kijeshi ukafanyika imara. Wewe ni mwanajeshi. Go to another level, go to another level, go far, go far, Go far, go far, go far in the mighty name of Jesus.
I am a soldier, battle, ready to hear the voice of my commander.
Go far in the mighty name of Jesus. Go far in the mighty name of Jesus. Go far in the mighty name of Jesus. I'm here today kukwambia you are a soldier.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Receive power. Receive power. Receive power. Receive power. You are a soldier. Wewe ni mwanajeshi kwenye familia.
I am a soldier, the battle, ready to hear the voice of my commander.
Wewe ni mwanajeshi kila mahali. You are robotara. Receive power. Receive power. You are a soldier.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.